Sylvester Ernest Mahwahwa ni katibu wa kwaya ya Mtakatifu Kizito parokia ya Mwenye Heri Anuarite Makuburi. Kwaya yetu ya Mtakatifu Kizito inajiandaa na safari ya hija kwenda jimbo kuu la Mwanza, ambapo mwaka huu kwaya yetu imealikwa basi kushiriki pamoja na waamini wa Mwanza, lakini waamini wa Tanzania na kwingineko ambao kila mwaka hukutana kwa ajili ya hija katika parokia ya Kawekamo. Ikumbuke kwamba kituo cha hija cha Kawekamo kimewekwa maalum kwa ajili ya waumini wa jimbo kuu la Mwanza, lakini na kwingineko wote wenye mapenzi mema kufika na kuomba maombi yao mbalimbali kwa msaada wa Bikira Maria mwenyewe, lakini na Mtakatifu Papa Yohane Paulo wa Pili ambaye yeye mwenyewe alifika Kawekamo mwaka wa 1990, ambapo aliweka kituo hicho, alishiriki katika kutuombea na kukifanya kituo hicho basi kuwa kituo cha hija. Kwa hiyo sisi kwa nafasi maalum tumepewa fursa hiyo na waandaaji wa hija jimbo kuu la Mwanza kuweza kuungana nao katika hija ya mwaka huu. Miongoni mwa mambo mengine tutakayoyafanya mbali ya kuchota neema za hija hiyo, kwa kweli ni kujaribu kuwashirikisha waamini wa Mwanza karama mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia, hususan karama ya uimbaji ambayo sisi kama kwaya basi tumepewa. Kwa hivyo pamoja na kushiriki nao katika matukio mbalimbali ya wiki nzima, kwa sababu hija hii inaanza tarehe 25 ya mwezi wa 9 mwezi huu na hitimisho lake tarehe 2 ya mwezi wa 10. Lakini baada ya hapo sisi kama kwaya tumeandaa shughuli mbalimbali kwa ajili ya kuendelea na uinjilishaji, kwa sababu kwaya yetu inasherehekea miaka 33 tangu kuanzishwa kwake mwaka wa 1988, na sasa tunasherehekea miaka 33 na kauli mbiu yetu ni utume na uendelee. Kwa hiyo tunaenda kuendeleza utume huu basi wa uimbaji kwa waamini wa Mwanza, lakini kanda ya Ziwa na kwingineko kote ambao watapenda kuchota baraka na neema mbalimbali kupitia utume wetu wa uimbaji. Kwa hiyo tumeandaa tamasha la uimbaji ambalo tutalifanya jijini Mwanza kwa tarehe ambayo tutawatangazieni, lakini itakuwa ni baada ya hija. Na tumepanga kufanya tamasha letu hili Loreto Sekondari. Kuna ukumbi mkubwa kabisa pale ambapo sisi tutafanya tamasha hilo na kwa viingilio kidogo kabisa, kwa lengo tu la kuchangia kidogo ili kusudi kwaya yetu iendelee kutimiza majukumu yake. Kwa hiyo tunawaalika waamini wote wa Mwanza lakini na kwingineko kote waweze kwanza kushiriki katika hija hiyo, lakini pili kushiriki katika tamasha hilo ambalo kwa kweli kwa mara ya kwanza kwaya yetu itakuwa inafanya tamasha kubwa kabisa la kipekee kwa kwaya za Kikatoliki jijini Mwanza. Tumeshafanya matamasha hapa Dar es Salaam mengi sana kwa mafanikio makubwa kabisa, lakini tumefanya matamasha sehemu nyinginezo za nchi na nje ya nchi, na sasa tunapeleka tamasha letu Mwanza. Watu wa Mwanza, ni wakati wenu, karibuni muonje baraka, mchote neema kupitia karama ya uimbaji ambayo kwaya yetu imejaliwa na Mwenyezi Mungu.